Salama kabisa, ana unaendeleaje?
Nashukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona siku nyingine. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, siku ya Alhamisi, ikiwa ni siku ya 233 ya mwaka 2020, na kwa sasa ni official zimebaki siku 133 tu mwaka huu uishe.
Mm, kabisa. Mm. Hatari. Jamani, jamani, umejipanga vipi mwaka huu kuumaliza? Vipi malengo yako yametimia?
Bado kwa kweli bado. Changamoto za hapa na pale ni nyingi, ila tunajitahidi. Kwa asilimia tupo kwenye asilimia 40, 50, tutakaribia kufikia nusu ya malengo.
Mm. Hatari sana. Yote kwa yote lakini maisha lazima yaendelee. Tutakapokuwa tumemaliza mwaka tutajua hapo hapo tumefikia wapi. Sasa fanyaje?
Tutajua tarehe 31 Disemba. Hapo hapo tutajua kwamba mwaka huu tuliyopanga tumeyatimiza au la.
Eh, hapo hapo jamani. Yametimia ama la? Bwana, tuliangalia kuhusiana na taarifa ya jana ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Sirro, ambapo aliweza kuvitaka vyombo vya usalama, vyombo vya habari, lakini pia na wananchi kuendelea kutunza amani yetu ya kipindi hiki ambacho tunaelekea katika kampeni za uchaguzi, lakini pia katika uchaguzi, yaani kitu kikubwa ni uchaguzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alizungumzia kutokuvunja amani.
Ya kweli kwenye kongamano lililofanyika jana kwamba Kamanda Sirro au Afande Sirro alizungumzia kwa katika nyanja zote na katika makundi yote, kwanza kuanzia kwa wanahabari, washiriki wa kisiasa ikiwa wagombea pamoja na wafuasi wao pamoja na vyama vyao pia.
Mm. Mhm.
Lakini changamoto kubwa ilijitokeza pale alipoonyesha makala ya video iliyohusisha maandamano yaliyotokea jijini Arusha ya 2011, na ambapo pia aliulizwa na baadhi ya watu wajumbe kwamba kulikuwa kuna muktadha upi kwamba kwa nini aweza kuonyesha ile video.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
Lakini Kamanda Sirro alijibu maswali yale kwa weledi mkubwa akisema kwamba tumeonyesha hivi ili kuonyesha kwamba nini kinatokea. Kama unakumbuka vizuri, jana 2011 maandamano yale yalisababisha vifo vya takriban watu watano.
Mm. Sawa.
Na alisema kabisa kwamba tunaonyesha haya ili haya yasije yakajirudia. Tunataka uchaguzi uende kwa amani, shughuli zote za kisiasa zifanyike kwa amani. Na alienda mbele zaidi na kusema kwamba sisi hatutoshughulika na mwanasiasa yeyote atakayefanya siasa.
Mm.
Tutashughulika na mwanasiasa yeyote ambaye atafanya shughuli zisizo za kisiasa. Kwa maana ya kwamba wewe ni mwanasiasa lakini unatoka kwenye mkondo wako wa kiutendaji na unaenda kuwa mtu ambaye ni msababishi au mchochezi wa vurugu, mchochezi wa machafuko, kupandikiza chuki zisizokuwa na ulazima na uhalali. Basi kwamba jeshi la polisi halitosita au halitochelewa kukuchukulia hatua. Na hatua hiyo imekuja baada ya maswali kuwa mengi na sintofahamu kuzidi kutanda, sio tu kwa wanasiasa bali kwa Tanzania nzima kwa ujumla, kuhoji kwamba jeshi la polisi limejipangaje.
Mm.
Na Kamanda Sirro alienda mbele na kuzungumzia zaidi kwamba wameongeza maboresho katika mafunzo na katika vikosi vyao vya utayari, kwamba kila kitu katika jeshi la polisi ambalo ndo liko mstari wa mbele kuangalia ulinzi na usalama wa raia pamoja na mali zao, katika kusimamia sio tu swala la uchaguzi.
Mm. Ndio.
Wamesema wataendelea kuisimamia amani na hali ya utulivu nchini leo, kesho na hata milele.
Mm.
Hilo ni jukumu namba moja la jeshi la polisi.
Ni kweli.
Ndio.
Na sio tu jeshi la polisi, sisi hapa pia tunatakiwa kusimamia amani na kuendelea kuisisitiza amani, lakini pia Watanzania kama Watanzania wanatakiwa pia kuilinda amani yetu ambayo tuko nayo. Unajua nchi nyingi zinatamani amani kama ya Tanzania, eh?
Ndio.
Si unajua hilo? Kwa hiyo sisi kama sisi amani iko vizuri, kwa sababu kwani sisi tuna taarifa kila siku tunaziona.
Hilo liko wazi. Ndio.
Nchi fulani imekuwa na shughuli, nchi fulani imekuwa na uchaguzi hujafanyika vizuri, lakini chaguzi zetu zina historia ya kuwa na amani. Hatujawahi kuona kwamba yani tumekuwa hatuna amani kiasi kwamba tukawa tumepoteza mwelekeo. Hapana. Chaguzi zetu nyingi zimekuwa na amani, lakini unajua sisi tunaweza tukawa tunajisahau au Mtanzania anaweza kawa anajisahau. Kwa hiyo tunaendelea kukumbushana tu kwamba tunatakiwa tuendelee kuitunza amani yetu ya Tanzania. Unajua amani pia inasaidia kufanya kazi.
Kweli bila amani hakuna shughuli za kiuchumi, bila amani hakuna shughuli za kijamii, hakuna shughuli za kimichezo ambazo zitakuwa zinaendelea.
Mm. Utaipata wapi?
Na tukiachana na hilo, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya uchaguzi, ya tume ya uchaguzi, amezungumzia watu kujichukulia fomu kiolela olela, kwamba kama njugu, kwamba kumbe utaratibu, unajua sheria zinapokuwa zinatungwa au sheria zinapokuwa zinafanyiwa maboresho inatokana na loopholes au mianya ambayo imetokea kwenye sio tu utungaji wa sheria iliyopita au hata usimamizi wa sheria ambayo imetangulia, kwamba mtu hajapitishwa na chama, anakuja anasema mimi chama kimenipitisha, anatengeneza muhuri wake, anaenda na type barua yake, kutengeneza muhuri ni 2000, anakuja kwa mkurugenzi wa jiji au mkurugenzi wa halmashauri ya mji, anasema mimi Nimepitishwa na chama fulani kuwa mgombea fulani, anajichukulia fomu.
Mm. Mm. Kama njugu. Mm. Mm. Mhm.
Akijichukulia fomu ile, wahusika sasa wanapokuja anashangaa, we unakujaje hapa wakati kuna mtu ametoka sasa hivi hapa amesema nyinyi ndio mmempitisha. Sasa ile sintofahamu basi wamekaa chini na wanasema kwamba sasa tunatengeneza database ambayo itakuwa ina ushirikiano wa vyama vya kisiasa pamoja na tume ya uchaguzi, kwamba mtu ambaye atapitishwa na chama cha siasa taarifa zake zitatumwa moja kwa moja katika tume ya uchaguzi. Mimi ndo nimepitishwa. Umeelewa? Mkurugenzi atakuangalia kwamba wewe ndo ana kitambulisho chako namba fulani fulani, umepitishwa na chama cha siasa fulani fulani, basi atapiga tiki, basi anaweza akakukabidhi hizo fomu na wewe ukaenda kutafuta wadhamini na kuweza kuendelea na taratibu zako zote za kisiasa. Lakini tofauti na hiki tunachokiona sasa kwamba kila mtu anaenda, na kama jana umeshuhudia vurugu kubwa sana zilitokea pale jijini Dodoma, kwamba moja kati ya vyanzo ni vitu kama hivi kwamba mtu mkurugenzi yeye hajui kwamba nyinyi mmekaa mmediscuss nini, kwa sababu hivi vitu vingekuwa vinawekwa kwenye mtindo wa kidigitali, piga picha anasema fulani muda fulani alikuja siku fulani na akasaini hapa, makabidhiano yalikuwa hivi na hivi, vyombo vya habari vinaona.
Dodoma,
Lakini hivi vya kugiana fomu au kupatiana fomu, kujaza na kuwasilisha fomu kiholela holela, ndivyo vitu ambavyo vinaleta machafuko. Kama ile scenario iliyotokea jana pale haikuwapendeza watu walio wengi, haikuwapendeza watu.
Ni haiwezi kupendeza.
Ndio.
Wakati watu wanaenda kuchukua fomu, tulikuwa tunaona saa nyingine mambo yanafanyika hadharani.
Ndio.
Ushanielewa? Kwamba chama fulani kimemtuma fulani kaenda akachukue fomu.
Kweli.
Sasa hii sintofahamu ya kwenda kuchukua fomu chini chini bila chama chako kujua inakuwaje? Yaani inakuwaje kwamba unajitengenezea fomu, ujitengenezee muhuri, ujitengenezee nini?
Ni
Kwa nini kwani unafikiri hivi kuchukua fomu ni siri? Sio siri.
sio siri, sio siri, sio siri.
Umeshanielewa? Sio siri kwamba umechukua fomu akaja mwingine ndio ametumwa na chama akaja kuchukua fomu. Yaani lazima na kuhakikisha kwamba lazima itajulikana. Sasa ukichukua fomu kisiri siri, what next? Nini kinafuata baada ya wewe kufanya kitu kama kile?
Yani ina kila mtu anaweza akawa na personal motives ambazo zinaweza zikampelekea kufanya vitu kama hivi. Tukumbuke hatua za mwanzo kabisa katika chaguzi hizi, katika hatua hizi za kisiasa za kutaka kupitishwa na wajumbe ni kwamba lazima upitie katika mchujo wa kura za maoni. Sasa wale top 3, wale ambao walishika nafasi tatu za mwanzo katika kinyang'anyiro hiko, hawa ndio watu ambao wanakuwa eligible kuweza kupitishwa labda na tume au halmashauri kuu ya kitaifa. Umeelewa vizuri, kwa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine. Sasa kinachotokea ni kwamba wewe ni namba 1, mimi ni namba 2, labda fulani pia ni namba 3.
Ni sawa.
Kwa hiyo mtu anajitokeza kati yetu, sisi hatujui, anaenda kumwambia mkurugenzi, lakini anajulikana kwenye chama na yeye alikuwa kwenye system kwamba anagombea.
Lakini anajulikana kwenye chama. Na yeye alikuwa kwenye system ya kusema kwamba anagombea. Sasa hiyo inakuwaje?
Sasa ndo hapo inabidi tujiulize kwamba hawa watu vichwa vyao vinakuwa vimejaa na nini, kwa sababu
Kwamba chama sasa hakijakubaliana na Anne kwamba Anne anatakiwa kwenda kuchukua fomu, inabidi achukue Deus fomu kabla lizunguke nyuma kabla ya Deus.
nizunguke mlango wa nyuma niende nikachukue fomu kabla ya Deus. Hiko ndio kitu kilichotokea na kusababisha vurugu kubwa pale jana jijini Dodoma.
Ndio haya mambo tunatakiwa jamani kuyaangalia upande wa pili. Tunatakiwa tufikirie namna ya kufanya haya mambo, kwa sababu unajua utakapokuwa unafanya kitu cha tofauti ndio unaanza kupoteza amani yetu. Kwa sababu kilichotokea pale jana nimeona watu wameshika mawe, watu wameshika, yaani kila mtu imradi fujo tu zitokee hapa na pale, lakini ni watu wachache ambao mnaweza mkakaa chini kama chama. Vurugu ama fujo haziwezi kusaidia nyie kutatua tatizo.
Kweli kweli kabisa.
Kwa hiyo lazima kwa asilimia kubwa tuangalie tunafanya nini. Yaani maamuzi yetu yawe maamuzi sahihi. Siku zote napenda kusema lazima ufanye maamuzi sahihi.
Ndio.
Maamuzi ambayo hayataathiri jamii, hayataathiri eneo unaloishi, hayataathiri jamii yako inayokuzunguka.
Ndio. Kweli.
Mimi sidhani kwamba ugomvi ama fujo ndio imesaidia.
Haijasaidia kitu.
Wangesema okay, kitu kama hichi kimetokea.
Barua za utambulisho zilitakiwa ziandikwe na chama. Zikiandikwa na chama, zikaenda kwa mkurugenzi, zikishafika kwa mkurugenzi, sasa yeye ndo ana maamuzi, kwa sababu anakuwa ameshajua kwamba chama fulani cha siasa fulani fulani kinamtambulisha Anna Julius kama mshindi wa kura za maoni, hivyo basi anapaswa au anastahili kuchukua fomu za kuweza kugombea.
Yes. Kwani ngoja. Sema sijaelewa vizuri. Kushinda kwenye kura za maoni kule kwenye chama chako.
Ndio.
Si unakuja kuna fomu ambayo unatakiwa apewe ili kwenda nani?
Sasa hiyo fomu unayopewa hiyo, Ana umepewa wewe, lakini na mimi naenda, fomu si zipo, na mimi naenda na type ya kwangu, mihuri inatengenezwa 2000, naenda natengeneza muhuri wangu.
Kama wa chama.
Na kukomoa wewe.
Kwa hiyo tatizo ni kwa wanavyama, tatizo sio chama, tatizo ni kwa watu waliokuwa ndani ya vyama.
Kwa staili hiyo niseme kwa 100% hatutofika.
Hatutofika, hatutofika.
Hatutofika. Kugushi vitu jamani, mbona hatujirekebishi jamani? Wakati rais wetu wa sasa hivi hivyo vitu vya longolongo havitaki.
Hatutaki njia za panya panya, hatutaki kabisa.
Njia za panya bwana sasa hivi hatutaki. Yaani hatutaki. Na tunaona anakuwa anasema na kuna surprise ambazo zitatokea bwana.
Na kuongezea hapo, jana tulizungumzia mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea nchini Mali na kufuatia hali hiyo ya jana, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika na ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Watu wa Afrika ya Kusini, Mheshimiwa Cyril Ramaphosa, amechukizwa au amekemea vikali sana mapinduzi yale ya kijeshi, akiita hatua hiyo ni hatua ya kizandiki na walioyafanya hayo wanatakiwa wachukulie hatua stahiki.
Yes.
Tunamwona huyu Cyril Ramaphosa ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika kwa sasa, akizungumza kwa kutumia nafasi yake ya mwenyekiti na kuziasa nchi wanachama pamoja na majeshi yake kuweza kutii uhuru au kuheshimu mamlaka zilizowekwa na dola, kwamba wewe ni mwanajeshi lakini tumikia kiapo chako, usiingilie maamuzi ya wanasiasa. Unalichukuliaje hili bwana Mama?
Ni kweli, unajua migogoro mingi inatokea kwa sababu ya vitu vidogo vidogo.
Ndio.
Ushanielewa eh? Lakini siku zote mkitafuta suluhu ya mambo mengi, nafikiri kwamba inapatikana na inawezekana, na nafikiri kwamba nchi nyingi zitakuwa na amani kama tutafanya vile ambavyo tunatakiwa kuvifanya. Kupigania amani ni ushindi mkubwa sana.
Ndio.
Na nchi ikiwa na amani ni ushindi mkubwa sana.
Ndio.
Hakuna mtu anayependa kuona nchi nyingine labda inapata shida, kwa sababu itakapopata shida kuna wale wasio na hatia.
Hakuna. Katika makundi maalum wanakuwa ni watu ambao wanaathirika moja kwa moja.
Kuna walemavu.
Ndio.
Fikiria hayo makundi yote hayana uwezo wa kupigana. Ushanielewa? Hayana uwezo wa kupigana vita. Kwa hiyo itakapotokea hali ya sintofahamu, wanaoathirika zaidi ni makundi hayo. Ushanielewa?
Kweli.
Na uchumi siku zote wa nchi ambazo unaona kwamba kuna migogoro, uchumi unakuwa unashuka, hauwezi kupanda.
Uchumi unakuwa unayumba mara nyingi.
Na nchi nyingi zinatamani kuwa na uchumi wa juu.
Ndio.
Sasa kama migogoro ya midogo midogo itakuwa kuja, yani nafikiri kwamba uchumi utatetereka, maisha ya watu yanaharibika, mpaka kurudisha kwenye system yarudi kwenye system ya zamani, kusema kweli inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ni changamoto.
Ni ngumu. Na ndio maana hata sisi kwetu hapa tunaendelea kusisitiza amani kiukweli.
Na amani, amani jamani, amani iwepo. Na kufuatia tukio hili jana mtandaoni, katika mitandao mbalimbali duniani, hizi picha za waliohusika na hili jaribio la mapinduzi ambalo limefanikiwa kumng'oa madarakani Rais Keita, ni kwamba wanaonyesha ni wanajeshi ambao kwamba walikuwa wametoka kupata, wengi wao walikuwa wametoka kupata mafunzo nchini Urusi.
Wanatamani kufanyia practice eh?
Na walikuwa sasa wanasema kwamba hawa watu wametoka nchini Urusi kupatiwa mafunzo. Na kama umeona mapinduzi haya yote yalianzia katika kambi ya kati, katika kambi ya kati, na waliohusika wapo wameshaainishwa, tutakuja kuwadiscuss baadaye. Hawa ni wazee wa shoka hao, kwa sababu wanasema walimuita Rais Keita pamoja na waziri wake mkuu kwa takriban wiki mbili mfululizo. Walikuwa na vikao na vikao ambavyo vilidumu kwa takriban saa moja mpaka masaa mawili. Sasa ona hali ilivyokuwa kwamba sisi hatukufuata rais, rais unatufuata sisi. Kwamba wao walikuwa wanamuita
Tunajua kwamba yani nchi nyingi zinatambua kwamba jeshi ndio muhimili mkubwa. Ushaelewa eh?
kwamba kitaratibu inabidi kunapokuwa kila asubuhi rais anapewa ile morning presidential briefing kwamba wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama wanamfuata rais. Lakini sasa nchi inapokuwa imeshapitia machafuko ya kiasi kile, sasa jeshi linaamua kuchukua hatamu ya uongozi, na kwamba walikuwa wao sasa rais anaenda kambini kwao kila siku kudiscuss, bwana mzee tunafanyaje?
Jamani.
Lakini Mheshimiwa Keita alionyesha hali ya kutotaka kuwa mwelewa au kuonyesha hali ya kutotaka kuachia madaraka, na hivyo basi kupelekea moja kwa moja yeye pamoja na waziri mkuu wake kuweza kupinduliwa, na aliamrishwa kwamba alivunje bunge mara moja.
Akachoka. Waziri wake.
Kwa hiyo serikali yote ya Mali iko on hold, kwamba wanaendesha kijeshi na wanasubiri muda sahihi ufike, tume za uchaguzi na pamoja na wahusika wote wa mambo ya uchaguzi wakae sawa ili waweze kuitisha uchaguzi ulio huru na haki na warudishe tena muhimili wa dola katika asasi nyingine za kiraia.
Hatari. Lakini tunaombea amani iendelee kutawala. Tunaombea mkiwa na amani mjue kwamba ni raha sana eh? Tuwapostie huko nchi za wenzetu.
Na Umoja wa Ulaya umetaka matokeo ya uchaguzi yaliyo ya nchini Belarus, ambayo hii habari tumeizungumzia pia jana, na rais yule jana ametoa kituko akasema Mtu umeshakaa madarakani takriban miongo miwili na miaka mitatu, yani maana yake miaka 23 huko madarakani.
Madaraka matamu.
Unataka kusubiri nini madarakani? Eti umekaa katika ofisi ya juu kabisa ya nchi kwa miaka 23. Unasubiri nini hadi uambiwe, hadi tukufukuze?
Unajua sijui ni watu wananogewa ama ni nini.
Vingola vitamu, vingola vitamu ya madarakani.
Huo ni ulafi wa kutamani madaraka, ulafi wa kuendelea kutamani kukaa madarakani. Kwa nini unatamani kuendelea kukaa madarakani?
Ndio.
Ndio hao ambao wanasababisha hakuna kuwa na sintofahamu. Wache na wengine waendelee. Unajua vijana sasa hivi wengi wameelimika, eh?
Kweli.
Vijana wengi wameelimika na wanataka kushika nafasi za uongozi kuhakikisha kwamba nchi zao zinakuwa katika nafasi nzuri. Kwa sababu hata tukiangalia kwa upande wetu sisi pia bwana we, tunajifunza mambo mengi sana, mengi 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 mengi, na tumeona vijana wengi wamejitokeza bila kukata tamaa, bila kuwa na wasiwasi, bila kuwa na, yani wamejitokeza sana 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 sana.
Ndio. Na mimi nikajua utachukua fomu ya udiwani.
Nilisema msinilazimishe, sinilazimishe, sitaki. Mimi sasa hivi hamu yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba na waelimisha Watanzania wenzangu kupitia radio.
Ruhusu, bado muda umeruhusu. Ndio.
Bado sijasema kwamba huku sasa nimepachoka, ngoja niende kwa bado huku niko.